Sasa kuna watu wakasema, yani huku bila kuleta shehe hamwezi mkauza mchanga.
Ndio. Ndio.
Ndio tukatafuta shehe tukampeleka kule, lakini ilishindikana. Ile mashine ilitoka bila kufanya kazi.
Mbona au umeniambia sasa
Hapana, sijakwambia.
Na majini, na yale majini ndio ya wanufaishe kuwapeleka pale. Sasa wale waliokuwa wamenunua ile ardhi walikuwa na majini zaidi ya shehe mliompeleka. Kwa na maana yale majini yaliwakataa, yangewakubali muende, na maana tayari pale mungechimba. Kwa majini yale yalipigwa, yalipofika pale yakakuta nini? Walishatoa ile sadaka. Kwa kuwa wametoa sadaka ile, ina maana hata mtakachotaka mfanye pale hamtafanikiwa. Kwa kilichotokea mlipopeleka pale, baada ya kwamba shehe akawa mjanja, ina maana akawaambia nendeni mkafanye hivi mkafanye hivi, mkaenda pale mkafanya alivyofanya, alivyowaambia. Baada ya kufanya pale, ina maana ile nguvu ya giza iliyoko pale ikawatandika, ikachukua nyota yako wewe yote, ikachukua na mwenzako nyota yake yote na kila kitu. Ndio maana sasa hivi hauwezi ukafanya biashara. Ndio maana sasa hivi ina maana umepigwa ganzi, mikono inafanya inatetemeka. Naomba unisikilize kwa makini. Kwa sababu ulienda pale ukagusa anga za watu, mikono yako ikabaki pale. Kinachotokea, ina maana mtu wa kwanza kumtoa kafara utakuwa wewe. Lakini na wengine ambao mlikuwa nao, mwingine, sikiliza kitakachotokea, mliokuwa nao, naona wawili ambao mlikuwa nao, wengine miguu yake itaanza kukosa nguvu, atajisikia kukosa nguvu, ataanza kusikia magoti kidogo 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 kidogo. Tayari ni wakati wewe kwanza umeondoka. Unajua, tunapoongelea ufalme wa Mungu watu hawaelewi, na tunapoongelea, ndio maana anasemaje? Hebu soma mtumishi kwenye kitabu kile. Wewe umeweka hilizi, inuka. Unajua nakutana na kitu kama kuna mtu amekuja na agano fulani na kwenda kuomba, hilo tukio linaenda kumpata, itampiga mara saba. Kanisani sio sehemu ya kupeleka ufalme wa giza, na kama mtu ametumwa kwamba nenda ukajaribu, hapa huwa hapajaribiwi. Ungejaribu kwa mganga wa kienyeji ndio, lakini kwa Mungu hapana. Nakutana na kitu hichi. Wacha nimalize kwa ajili ya huyu. Asante Baba, ninakushukuru kwa ukuu wako. Asante Yesu Kristo, wewe ni mwamba wa uzima. Namkomboa kijana huyu, namuondoa kwenye madhabahu za giza, namuondoa kwenye agano la kuzimu, na kwenye hiyo roho ya mauti naifuta ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Shetani hauna nafasi. The name of Jesus, the mighty name of Jesus Christ, fire in the name of Jesus. Roho ya kuzimu sahihi ninakuvua kwenye mwili huu, hauna nafasi kwenye mwili huu. Achia maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sahihi ninavua kabisa na kuondoa kila kilichopangwa kibaya ndani ya mwili huu. Namkomboa kwa damu ya Yesu Kristo, awe mzima katika jina la Yesu Kristo. Leta mikono yako sasa, ninakukomboa, vitu vyako vyote na virejesha. Amen.